Kenny Rogers, mshindi wa tuzo tatu za Grammy na nyota wa muziki katika miondoko ya country, amefariki akiwa na umri wa miaka 81. Kwa mujibu wa gazeti la The Guardian la Uingereza, kupitia toleo lake la mitandaoni, Rogers amefariki kwa amani akiwa kwake huko Sand Springs, Georgia nchini Marekani, akiwa amezungukwa na familia yake. Taarifa iliyotolewa leo Jumamosi inasema kuwa Kenny Rogers ameondoka akiwa ameacha alama katika muziki wa Marekani, huku nyimbo zake zikiamsha hisia kwa wapenda muziki na kugusa maisha ya mamilioni ya watu duniani kote. Kutokana na taharuki iliyosababishwa na virusi vya korona, familia ya gwiji huyo inaandaa shughuli ya maziko yenyewe bila kushirikisha umma, huku kumbukumbu ya sherehe ya maisha ya lejendari huyo hapa duniani ikitarajiwa kufanyika hapo baadaye. Sasa Rogers anakumbukwa kwa lipi? Huyu nguli wa muziki wa country aliyefariki akiwa na umri wa miaka 81 huku kibindoni akiweka tuzo tatu za Grammy. Rogers alikimbiza na kuibuka kinara katika chati za muziki kuanzia miaka ya 1970 hadi 80 na alifanikiwa kutoa tuzo tatu za Grammy. Kibao kilichomfanya afahamike zaidi ni The Gambler alichokitoa mnamo mwaka 1978. Ufanisi wake aliuhamishia kwenye movie kupitia The Gambler na nyimbo zake nyingine zilizotamba kwa wakati huo. Hata hivyo, pamoja na kufanya kazi katika tasnia ya burudani kwa miaka 60, bado alipenda zaidi ajulikane kama lejendari wa muziki wa country. Rogers katika maisha yake alioa mara tano. Kwa mara ya kwanza alimuoa Janice Gordon mwaka 1958 kabla ya kumpa talaka miaka miwili baadaye, yani mwaka 1960. Miaka mitatu baadaye gwiji huyo alimuoa Jean Rogers mwaka 1963. Mwaka 1964 alimuoa Margo Anderson na ndoa yake ilidumu kwa miaka 12 kabla ya kupeana talaka mnamo mwaka 1976. Sasa kama ulidhani huo ndio mwisho wa Kenny Rogers na vimwana, wajidanganya, kwani mnamo mwaka 1977 pamoja na umaarufu ambao tayari alikuwa amekwisha kuupata, gwiji huyo wa country alinasa katika penzi la Maureen Gordon kisha kuamua kuishi naye katika ndoa ambayo ilikuja kusambaratika mwaka 1993. Ndoa ya tano kwa gwiji huyo ilikuwa ni kati yake na Wanda Miller aliyoifunga mnamo mwaka 1997. Hata hivyo, Rogers alipata fursa ya kumwoa mwanamke huyo ambaye naye mwaka 1994 alitalikiana na mume wake. Unaweza kudhani kuwa pamoja na kuishi na wanawake watano kwa vipindi tofauti, huenda jamaa atakuwa ameacha kijiji cha watoto. Kama unawaza hivyo, jibu ni hapana, kwani gwiji huyo ameacha watoto watano wakiwemo wanaume wanne na mwanamke mmoja. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia katika website zetu ile ya Habari Leo, lakini pia Sport Leo pamoja na Daily News. Kama haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tafadhali fanya hivyo na bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.